Tarik Said Abdallah.
Tarik Said Abdallah, ulikuwepo mechi inaanza mpaka inamalizika, umeionaje mechi leo?
Naam. Ndio. Mechi ilikopo yetu. Sema ukweli. Mechi ilikopo yetu na nafasi zile tumezipoteza nyingi sana. Kwa hiyo makocha na benchi la ufundi natakiwa kwamba wakae chini na wachezaji wafanye marekebisho katika finishing. Yeah.
Matumaini yako leo yalikuwa ni yapi?
Matumaini yangu kwa sababu game ulivyoiona kuanzia mwanzo mpaka dakika kabla hajafungwa goli, niona kwamba ni mechi yote ilikopo yetu sisi. Lakini tu ndo tumefanya mistake, wao wamepata chance ile moja, wameitumia. Yeah.
Nani unaamini leo hii amekuangusha?
Leo bwana wameniangusha timu nzima. Imeniangusha kwa sababu tumepata advantage ya mchezaji ya red card. Sawa, kwa sababu ukiangalia kwamba mtu red card na maana sisi tayari tushapata njia iliyokuwa ni sahihi ya kwenda kusawazisha. Lakini nafasi hiyo kwamba tunaangalia kwamba timu zetu hizi ikitokea kwamba upungufu kama ule inakopo kidogo na kwa hatufanyi mbinu yoyote, yani hatuna mbinu ya kufanya. Kwa hiyo viongozi na benchi la ufundi wakae chini waangalie.
Sasa ukisema hatuna mbinu, ina maana hapo tunarudi kwa kocha.
Kwa sababu unajua mtu mchezaji, ina maana kwa wachezaji wanaitwa professional. Ina maana mpaka mtu unaitwa katika timu ya taifa, ina maana wewe ni professional. Sawa, ina maana kwamba unatakiwa kwamba utumie akili ya ziada. Sawa, kuna mafundisho ya kocha ni mbali. Sawa, na wewe mwenyewe ndani, kama mfano Lionel Messi, wachezaji wengine wa Ulaya, sawa, kina Pedro, na kwamba wanafanya wao kama kina Pedri, sawa, Lamine Yamal, Rafinha, sawa, ina maana wale wanatumia akili zao wenyewe na wanatumia mbinu zao wenyewe. Yaani ukiacha kocha. Yeah. Sasa
Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wamekosa hizo mbinu zao wenyewe.
wamekosa mbinu wenyewe, wamekosa kusema, yaani wametuangusha kusema kweli.
Sasa nini kifanyike ili wachezaji wawe na huo ubunifu wa kuongeza kwenye timu wenyewe?
Wafanye bidii. Wafanye bidii.
Hapa walipofanya bado hapatoshi.
Na hapatoshi kabisa. Yaani hapatoshi. Na pia kitu kingine, kama kwa sababu unajua timu hizi zinaenda na maoni ya penzi wa timu, watazamaji wale watu wenyewe ndio sisi. Sababu bila sisi mashabiki sio timu. Umefahamu? Inatakiwa kwamba wakae chini waangalie saa interview za watu wanasema nini, alafu pia wafate vile vitu. Sawa, na pia kitu kingine waongeze, sasa hivi unajua timu nyingi sasa hivi ni vijana vijana. Sawa, yani wafanye kwa sababu vijana wapo wengi wanaocheza football na wapo nzuri tu, ukienda mikoani, ukienda timu za hapo Dar es Salaam wanafanya mbona vizuri. Unafahamu? Ina maana sasa hivi ndo wakati wao. Wakina Samatta wachezaji wazuri, ma professional, sawa, wakina Msuva, wakina Shomari Kapombe, nani. Lakini wale wanatakiwa wachukuliwe, waekwe kwamba bwana wewe Samatta utakuwa sasa tutakuletea udogo umpe sasa yale material yako, sio sasa muwekeze, kwa sababu kuna umri, maana tukawachezesha wao tu peke yao, ina maana itakuwa hawa chini hawatokuja juu, sawa, hawatoweza kujiamini. Sasa ina maana kwamba tunawachomeka na leo tunawabakisha bakisha kina Samatta, yani kwa sababu ndo maprofessional. Ukiangalia timu ya Ureno, mkubwa wao ni Cristiano Ronaldo peke yake. Sawa, ukiwakuta wengine wote ni wadogo wadogo. Ina maana kaekwa pale kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile kwamba awape wa bwana fanyeni hivi hivi, unaona? Yaani kama ni msaidizi wa
Lakini hivi karibuni kuna majina mapya yamekuwa yakiongezwa kwenye kikosi na kocha Hemed Moroko.
kama kina nani?
Ukimwangalia Hamza sasa hivi anaingia kwenye kikosi.
Kacheza. Kwa sababu ukimweka Hamza, ukimweka na ukimtoa Baka, yaani unajua sasa huku si Tanzania kuna Yanga na Simba. Unaona, yaani kuna Yanga na Simba. Lakini tukiutoa umbali huo kwamba Yanga na Simba, yani timu hii itakuwa ni nzuri sana, vibaya mno. Yaani vibaya mno itakuwa. Lakini kwa hivi Yanga hii, huu beki wa Yanga, huu beki wa Simba, huu si midfield ya Simba, hatuendi. Mkoani kuna midfield nzuri, beki wazuri wapo, makipa wazuri wapo. Tunaona sisi kwa sababu tunafuatilia kila mechi zinazochezwa bara. Wewe angalia example Chani ilivyotoka. Chani juzi tu hapa. Wale watoto tuangalie wale watoto walivyofanya. Tofauti na hizi mechi.
Umefahamu?
Kwa hiyo unaamini ya kwamba wachezaji wa ndani wakipewa nafasi zaidi wanaweza kufanya makubwa kwenye timu ya taifa?
Vibaya mno. Na anatamani, wao wenyewe wanatamani wafanye. Kwa sababu kwamba wapati ile challenge kwamba mimi unajua mtu kama mtu mwanao, ina maana kwamba unamuona mwanangu ana juhudi ya kufanya kitu hichi, ina maana wewe unatakiwa umsupport. Kama umsupport, ina maana mtoto unamvunja nguvu. Ndio kama wale utakuta mtu anapambana kama Sopo. Umeona Sopo kipindi chake alipokuwa Coast, alikuwa anapambana yule talent yake yote nini? Nicheze timu ya taifa. Na kweli kafanya vizuri, kaitwa timu ya taifa. Umenifahamu? Asante.